Watu wanaharibu sana dini, watu wanaingia kwenye fani ambazo si zao. Juzi nimemsikia mtu mmoja anazungumza, iko kwenye mitandao, anasema kwamba Muislamu kwenda kuombewa na mchungaji si dhambi, na Mkristo kwenda kuombewa na shekhe si dhambi. Akasema, kisha akasema na maneno hata ya kudhalilisha viongozi wa dini zote mbili, kwamba unaweza kwenda kwa huyo shekhe ambaye unayemwamini akuombee dua, kumbe hata Mungu hana time naye. Yaani huyo shehe mwenyewe, yani hata Mungu hataki hata kumuona. Au sijui unaenda kwa huyo mchungaji, mchungaji yeye hata Mungu hataki kumuona. Lakini mahali anapotaka kuzungumza kwamba mashekhe watu wa namna hii tuwajibu, yeye si shekhe, yeye si shekhe, lakini kwenye mitandao anasema hilo jambo, hajui kwamba Muislamu kuomba dua au kuombewa dua ni ibada, na ibada ya Muislamu hawezi akaifanya na asiyekuwa Muislamu. Wama duau lkafiruna illa fi dhalal, haiwezekani. Pamoja na mahusiano tulionayo na ndugu zetu wa Kristo, lakini katika mambo ya ibadat hapana. Katika mambo ya ibadati hapana. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati za amani Tanzania na jumuiya ya maridhiano. Tunaambizana tu wazi kwamba kwenye masala haya hapana, tupeane amani, kila mtu afanye ibada zake. Lakini ukisikia dini mseto ndio hiyo sasa, kwamba wale waende kule tuchanganyane na hawa waje huku tuchanganyane. Jambo hilo sio sawa. Muislamu ibada, idduau al-ibada au mukhu al-ibada, kuombewa Muislamu na asiyekuwa Muislamu haifai, haifai. Muislamu atakwenda kwa kiongozi wake wa dini na Mkristo atakwenda kwa kiongozi. Tusichanganye mambo haya, ila kuombeana hidayah taban, si tunaweza kuombea hidayah, lakini Muislamu akatoka hapa mguu mosi mguu pili anakwenda kule kuombewa, si jambo la sawa sawa. Hilo Waislamu walijue, na hasa kina mama zetu wenzetu hawa wamekuwa wakicheza sana na shida za watu, na kweli watu wana shida. Sheikh Muharram, ukimwambia bwana njoo huku kule usende, kama anavyosema mzee Kilwasha, njoo huku kule usende, kuna maji huku ya baraka, kuna mafuta huku ya nini, naye ana shida, anaumwa. Wanacheza na shida za watu. Sasa na sisi pia tushughulike na shida za watu. Mashekhe, tufungue hata vituo vya dua. Tufungue vituo vya dua. Mama zetu, na ukienda kule asilimia 90 wenye shida hizo ni kina mama. Ni kina mama ndio ambao wenye shida hizo. Sasa tukifungua hivyo vituo tutakuwa tumewasaidia kutokwenda kule waje kwenu.